Unajua mimi na host cake competition, kama ushawahi kusikia mashindano ya keki, naamini wengi wanaifahamu. Kwa hiyo tumeshafanya season 1 na season 2 ambayo ilikuwa 2018 na 19. Kwa hiyo mwaka jana na juzi tulipumzika kidogo kutokana na magonjwa na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunavuta nguvu na kujiandaa, tunafanya East African Cake Competition. Kwa hiyo ni competition ambayo ita include wa Tanzania, wa Uganda, wa Rwanda, Burundi na Kenya. Nchi zote za karibu ambao mashindano yatafanyika hapa Tanzania. Kwa kushirikiana na Azam tumemleta huyu mpishi ili awafundishe wa Tanzania ili tunapoingia kwenye mashindano tuweze kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo dhumuni kubwa la kumleta huyu Mturuki ni kwamba aweze kuwafundisha Watanzania ili tunapoingia kwenye mashindano tuweze kuiwakilisha vizuri Tanzania. Unajua watu wengi wanapenda kukariri, na kwa nchi yetu ama tuseme kwa nchi ambazo zilizokuwa karibu na Afrika hawapendi kuthaminisha kitu cha mkono. Lakini ukiangalia thamani ambayo nchi za wenzetu wanaipa kitu cha mkono ni kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi nilitamani sana tubadilike kifikra kwamba tuibadilishe itoke kuwa kwamba ni hobby tu, lakini iwe ni kazi ambayo inaweza kumlisha mtu, ikamsomesha mtu na inaweza kuendesha maisha ya mtu. Yaani kwa mimi nilitamani sana nibadilishe iko kitu, ndio maana nimetumia nguvu kubwa, nimetumia gharama kubwa kumleta, na imechukua kama miaka 3 ama 4 kumleta huyu Chef Tuba. Ni muda mrefu ambao nazungumza naye, lakini ni kwamba ratiba yake ilikuwa tight sana. Kwa alhamdulillah kwa mwaka huu tumefanikiwa kumleta. Kwa hiyo ningetamani sana Watanzania waitumie hii fursa, kwa sababu vitu kama hivi haviji mara kwa mara. Na tutajifunza mengi kwa sababu wenzetu wameendelea, na she's an international chef, ana tuzo nyingi sana, anatengeneza keki nyingi, na keki anazotengeneza yeye sio keki za kawaida. Anatengeneza keki za kuchonga mtu, anachonga kitu, yani chochote anachokishika yeye anaweza akakitengeneza kikawa keki.
Sawa. Ukimzungumzia huyu chef kwanza, watu labda watatamani kufahamu ni wa kukodi, yaani ni mshikaji wako au ni vipi, na imekuwaje umemapproach miaka 3 na akakubali sasa hivi?
Sio mshikaji wangu, mimi nimemwona tu kwenye mtandao anafanya kazi nzuri, nikatamani sisi wa Tanzania, kwa sababu mimi niko kwenye section ya keki sasa hivi ni mwaka wa 4 ama wa 5. Ni kazi zangu tu haziniruhusu mimi nikafanya mambo ya keki, lakini ni kitu ambacho nakipenda, na ndio maana nilianzisha mashindano ya keki ili kuwainua watu ambao wapo nyumbani na wanahitaji kuonekana. Na tumefanikiwa, tumefanya season 2 na this time tunafanya East African. Kwa hiyo tunataka nchi yetu ijulikane na itambulike kwa swala la keki kama wanavyotambulika wa Nigeria, kama wanavyotambulika nchi zingine kwa kucraft. Tunataka nchi yetu pia ijulikane kwamba ukiitamka Tanzania, itamke kwamba Watanzania wanajua kupika keki, wanajua kusuka keki na wanajua kutengeneza keki.
Okay. Nimejaribu kufuatilia kwenye Instagram yake, anajiita Rose nini?
Red Rose Cake, hii ni brand yake, Red Rose Cake.
Red Rose Cake, yes, yeah. Anavyopika ni anapika sura za watu, majagi, kikombe, apples ama nini, ni chochote kile anaweza akapika. Nimeona mpaka kuna nini mamba pia, yes, sura za mamba. Sawa. Sisi tuna kila kitu Tanzania, tuna unga, wewe pia ni mpishi. Tunataka kufahamu kwa nini nyie msiwe na uzoefu wa kupika vitu kama vile na wakati mnaifahamu picha. Let's say ukaangalia sura ya dada yetu hapa, ukaitengeneza keki vile, nini ambacho kimepunguka?
Sasa kitu ambacho Watanzania labda ni kwamba tunakwama kwenye vifaa. Cha kwanza tunakwama kwa sababu hivi vitu vinahitaji crafting tools. Crafting tools zinamaanisha vitu ambavyo utaweza kuchonga. Tunahitaji rangi ambazo zinaweza kuonyesha uhalisia, sio ukachukua tu rangi ya keki ambayo unatia kwenye icing sugar. Kuna rangi ambazo zinatengeneza uhalisia. Mfano kama hii dress ukiiona hapa, hii yote ni keki.
Ni keki.
Umeona pale ile imekatwa ni kipande cha keki. Huyu pia aliyetengenezwa hapa ni keki. Kwa hiyo hizi rangi zote ambazo ziko hapa ni rangi zinazoleta uhalisia.
Na mtengenezaji ni yule.
Kwa hiyo kuna mtengenezaji ni yule ametengeneza hii na ametengeneza hii.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo tumemleta yeye ili atupe mwongozo kwamba kuna kipi na kipi ambacho kinahitajika ili na sisi tukaweza kufanya haya yote anayoyafanya yeye. Kwa hiyo from there sisi wenyewe tunaweza tukajiongeza kwamba okay, yeye kafanya hivi, labda sisi tunaweza tukachukua hiki kikawa hivi. Vitu kama hivi huwezi ukafata formula. Vitu kama hivi huwezi ukafata formula. Vitu kama hivi yani unahitaji kujiongeza. Kwa hiyo wewe unaweza ukafundishwa kutumia unga lakini ukatafuta substitution ya unga.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here.